Nikamuuliza kwa mshtuko, wewe ni mchawi? Sakina akaniambia ndio, mimi ni mchawi. Nikamuuliza, mchawi mwanga kabisa, mwanga wa kuangia watu usiku? Sakina akaniambia ndio, mimi ni mwanga kama walivyo dada zako na kama alivyokuwa shangazi yako na bibi yako. Nikamuuliza, mwanga na unanisaidia ili wanga wenzio wasiniue? Mbona kama unanishangaza? Sakina akatabasamu akaniambia ndio, wakati mwingine mchawi anaweza kuwa na huruma, japo ni nadra sana, lakini huwa inatokea, na ndiyo kama hivi ilivyotokea. Moyoni nikajiambia, huyu ni mwanga kweli au ni nani, na anataka nini kwangu? Kwa sababu sio rahisi mtu asiyenijua halafu mchawi mwanga anisaidie tu. Sakina akaniambia, mimi mara zote huwa nikitoka kichawi nitafanya mizunguko yangu kote, lakini nyumbani kwenu ni lazima nije. Nikamuuliza, unakuja kufanya nini? Akaniambia, Zube, huwa najisikia raha tu kuja kumalizia shughuli zangu za uchawi nyumbani kwenu. Tena nikifika sifanyi uchawi wowote, na kuwa nipo tu na enjoy. Nikamwambia bado sijakuelewa. Sakina akaniambia, mimi ni mchawi, tena nilikabidhiwa mikoba na marehemu bibi yangu ambaye alifariki mimi nikiwa na miaka 9 tu. Kwa hiyo nilianza kuwa mchawi wa kujitegemea tangu nikiwa na umri wa miaka 9. Katika umri wa miaka 9 nilikuwa na uwezo kamili wa kufanya kila kitu cha kichawi, kila kitu: kuua, kugombanisha, kuvundisha, kufubaza, kutia uchizi, kutia maradhi mgando. Nikajikuta nimemuuliza maradhi mgando ndiyo nini? Sakina akatabasamu akaniambia, maradhi mgando ni maradhi yasiyoeleweka na yasiyopona. Yaani mtu unarogwa, unakuwa unajisikia kuumwa tu, lakini wewe mwenyewe ukiambiwa ujieleze unachoumwa ukijui, na kila ukipima unaambiwa hauna kitu na hakuna dawa unayotumia ikakuponya, na wala unakuwa huumwi sana kwamba unaumwa kiasi kwamba huwezi hata kufanya shughuli zako. Hapana, unakuwa unaumwa kwa vipindi tu, labda kila ikifika jioni unaumwa kweli kweli, mwili wote haufai, lakini ukilala pakikucha unaweza ukaamka mzima tu. Nikamwambia huwa mbona hata mimi kuna kipindi niliumwa sana kwa staili hiyo. Sakina akaniambia, wewe unaishi kwenye nyumba ya wachawi, sidhani kama kuna balaa la kichawi lililokukosa. Nikamuuliza Sakina, sasa nyumbani kwetu kichawi ulikuwa unakuja kufanya nini? Sakina akakaa kimya, akawa anatabasamu, kisha akaniambia kuna vitu sio vya kuelezana sasa hivi. Kwa sasa nadhani tunahitaji kuweka nguvu zaidi kuzuia kifo chako. Nikamwambia unanitisha. Nashangaa hii huruma ya mchawi kunihurumia mimi kiasi cha kuzuia nisiuliwe na ndugu zangu. Unanishangaza sana. Sakina akatabasamu kisha akasema, sikia, tumeongea vya kutosha. Nadhani wewe ungerudi tu na mimi niende zangu nyumbani. Naishi mbali kidogo na kiza kimeshaingia. Nikamwambia sawa, lakini bado nina maswali mengi sana ambayo unatakiwa kuyajibu. Sakina akaniambia usijali, Nitakuja leo usiku. Tuna kazi ya kufanya kuzuia usife ndani ya hizi siku 7 wanazotaka uwe umeshakufa. Wao kazi wanaianza usiku wa leo. Kwa hiyo na sisi inabidi usiku wa leo tuanze kazi ya kuzuia wanachokifanya. Nikamuuliza, unakujaje? Kwanza wewe mchawi uliwezaje kuja kwenye nyumba ambayo ina wachawi? Tena ulikuja kichawi, inawezekanaje? Sakina akasema, katika kitu ambacho sisi wachawi ni dhaifu ni kuzichunga nyumba zetu kichawi. Tupo huru, tunajiachia kwa sababu tunajua mchawi harogi mchawi. Adui ya mchawi ni mganga. Nikamwambia, kama mchawi harogi mchawi, mbona wewe unaweza kuingia kuroga mule ndani kwetu? Sakina akaniambia, mule siingii kuroga, naingia tu kukaa, kubarizi, kuenjoy. Nikamwambia, una enjoy? Una enjoy nini sasa? Na si unakuwa umekuja kichawi? Sakina akaniambia, nimekuja kichawi lakini sijaja kuroga. Kuna tofauti kati ya kuroga na kuingia kwenye nyumba kichawi. Kuingia ni swala jingine na kuroga ni swala lingine. Wakati mwingine tunaingia kwenye nyumba kuenjoy watu tu, wala haturogi. Nikamuuliza, sasa mnaenjoy vipi watu? Sakina akanishika begani, akanigeuza vizuri ili nimwangalie. Kisha akaniambia, nisikilize, maswali yako hayawezi kuisha sasa hivi. Wewe rudi nyumbani na mimi acha niende nyumbani. Nitakuja mapema, tutakuwa na muda mwingi pamoja leo usiku, wala usijali. Kwa heri. Sakina akaniachia mabega yangu, akapiga hatua na kuondoka. Mimi nikabaki nimesimama huku namwangalia tu akipiga hatua, huku ananiangalia na kutabasamu mpaka akaishia na kupotelea barabarani. Basi na mimi nikageuka nikapiga hatua na kurudi nyumbani. Nikakaa pale chini kwenye jamvi, nikaendelea na ratiba zangu za pale msibani. Basi baadaye kidogo tukala chakula cha usiku. Baada ya kula tukawa tumekaa tu tunapiga stori, ndugu jamaa na marafiki. Tukapiga stori we, usiku ukawa mwingi. Nikajiambia sasa, Sakina alisema atakuja. Atakujaje kujaje? Atakuja kama jana alivyonijia au atakuja kwa namna gani? Nikajiuliza bila majibu. Mwisho watu wakaanza kuondoka mmoja mmoja kwenda kutafuta sehemu ya kujilaza. Wakafanya vile watu kadhaa. Ikabidi na mimi niinuke. Nikaenda nikatafuta sehemu pale pale nje, nikachukua shuka, nikajilaza kwenye jamvi, nikajifunika, nikawa nimelala. Usingizi wangu ulikuwa wa mashaka mashaka, kwa sababu nilikuwa nikimsubiri Sakina nione anakuja kujaje. Nikahangaika hangaika, mwisho usingizi ukanipitia. Nilipolala tu nikajihisi nimesimama sehemu kizani. Nikawa nimetoa macho kwa hofu. Nikajiuliza, ndio Sakina amenileta huku au naota? Kidogo nikahisi nimeshikwa bega. Kugeuka, alikuwa ni Sakina. Alikuwa amevalia mavazi ya kichawi, kaniki na kitambaa kingine chekundu. Ile kaniki alijifunga chini, kikawa ni kama kimini, na kile kitambaa kingine chekundu alijifunga kwenye maziwa. Sakina akaniambia nimekuja. Nikamwambia kwani hapa ni wapi? Sakina akaniambia hapa ni uchawini. Nikamuuliza uchawini ni wapi? Sakina akaniambia uchawini ni eneo ambalo wachawi hufanya mambo yao.
Nikamuuliza mimi nimefikaje hapa? Sakina akaniambia mimi ndio nimekuleta hapa. Nikamuuliza hapa ni wapi? Yaani ni sehemu gani? Sakina akaniambia maswali yako ni magumu sana, ila okay, sawa. Hapa tupo kwenye uwanja wa mpira wa shule ya msingi Mizano. Nikashtuka. Nikamuuliza Mizano, mbona tumekuja mbali? Kama ni shule ya msingi, kuna uwanja wa mpira wa shule ya karibu na pale nyumbani. Sakina akaniambia hapana, huu ndio uwanja unaotumika na dada zako. Nikamuuliza wapo wapi? Mbona siwaoni? Sakina akaniambia utawaona, wapo, wanajiandaa kuja, muda sio mrefu watafika. Utakapowaona wamefika tu, tafadhali, utaratibu ni ule ule, hutakiwi kuzungumza chochote kile, unatakiwa ukae kimya kimya kabisa. Nikamwambia sawa. Sakina akawa yupo kimya. Nikamuuliza kwa hiyo na wewe umeshawahi kuua ndugu zako wa damu? Sakina akatabasamu akasema hakuna mchawi ambaye hajatoa damu yake uchawini, hiyo ni lazima. Nikageuka kumwangalia vizuri Sakina huku nikijiambia kumbe na yeye ana roho mbaya. Sakina akaniambia mchawi ni mchawi tu, Zube. Nikamuuliza sasa, mbona unazuia wachawi wenzio wasiue ndugu yao? Sakina akawa yupo kimya, akatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Kisha akaniambia Zuberi, kwenye maisha. Kabla hajaendelea akasita, akakaa kimya. Nikamuuliza vipi? Akaniambia shh, ndugu zako hao, kaa kimya, hakuna kuongea. Nikageuza shingo yangu kuangalia, lakini sikuona kitu. Kulikuwa na kiza tu. Nikataka kumuuliza Sakina wapo wapi, lakini kabla sijainua mdomo, Sakina akaniziba mdomo wangu kwa kiganja chake cha mkono. Aliponiziba mdomo tu, nikashtuka kuona mwanga wa moto. Kisha nikashtuka kuona kundi la wachawi sita likiwa limesimama kwa mtindo wa duara, huku wameshikana mikono. Watatu kati ya wale sita ni dada zangu, watatu wengine ni watu ambao siwajui. Katikati ya lile duara ndipo mimi nimelazwa chini na upo mwili wa mtu uliofungwa sanda. Dada yangu mkubwa akausogelea ule mwili na kuufungua sanda upande wa usoni. Kuufungua, nikashtuka kuona ni mwili wa shangazi yetu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.